Yes, Bwana Yesu apewe sifa sana mtu wa Mungu. Asante sana na karibu sana katika kipindi chetu hichi cha Ijue Kweli katika TV hii ya katika chaneli hii ya Calvary Injili Online TV. Karibu sana, na wakati huu tena tunao mada ambayo inahusiana na linda imani. Na ujumbe huu ni ujumbe wa wakati huu ambao Yesu Kristo anakaribia kurudi, na kama Mkristo inabidi ulinde sana imani yako kwa Kristo. Na nianze kwa kusema kwamba shetani ameleta mateso ndani ya kanisa. Ameleta mateso ndani ya kanisa. Lengo kubwa hasa la adui kuleta mateso ndani ya kanisa ni kufanya watu wengi wamsahau Kristo na wamwache Kristo. Na tumeona watu wengi sana kulingana na mateso hayo, ikiwemo magonjwa, maskini, kuugua, kumefanya watu wengi sana wamkane Kristo na kwenda kwenye imani ambazo ni potofu. Mungu sasa analeta ujumbe huu wakati huu akisisitiza kwamba ulinde imani, ulinde imani yako. Imani yako ni kitu cha muhimu sana kuliko mali au kuliko fedha. Imani yako Kristo ni zaidi ya goldi, ni zaidi ya fedha, ni zaidi ya mali, kwa sababu hata ukifa leo, hata ukiondoka leo, kitu ambacho kitakufanya ukae salama milele ni imani yako iliyo ndani ya Kristo Yesu, wala sio mali. Wala Mungu hatakuuliza ulikuwa na watu wangapi au una mali kiasi gani au una fedha kiasi gani. Mungu atakuuliza hasa, je, ulikaa na mimi hata wakati wa mateso? So wakati shetani analeta mateso ndani ya kanisa, inabidi kama Mkristo na muamini unayesikiliza, cha msingi sana na cha muhimu sana na kuleta ujumbe huu ya kwamba linda imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusome kitabu kile cha Yoshua ile sura ya kwanza. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Lakini kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuzingatie kwenye haya maneno. Kitu cha kwanza nisome hii kitabu. Maandiko yanasema ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana. Na hii ndoto na maana gani? Wakati tafakari, Mungu akaniambia hivi, mateso unayopitia hayafuti neno langu. Usije kusema kwamba kwa sababu mateso nikafanya dhambi kwamba nitakusamehe au nitakuhurumia. Never. Mateso yako hayaondoi neno la Mungu au mapenzi ya Mungu. Kama ufanya dhambi, haijalishi ulikuwa mateso kiasi gani. Kwa hiyo ni muhimu kulinda imani yako kwa sababu itaweka salama. Bwana asifiwe sana. Wewe Mkristo unayesikiliza, na mateso yamekuwa mengi kama hizi, lakini Mungu anakuambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Milima ni mingi, makwazo ni mengi. Yesu mwenyewe anakia anasema duniani kuna dhiki, lakini jitieni nguvu kwa sababu yeye ameshinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu japokuwa na mateso yote aliyopitia, Ayubu hakuacha imani yake, hakumwacha Mungu wake. Shetani alikuwa anataka Ayubu amtukane Mungu, na mpaka anapitia kwa mke wake anamwambia usimkufuru Mungu ufe. Maana yake anataka Ayubu amkatae Mungu, amkufuru Mungu ili amvune awe mali yake. Lakini Ayubu akawa strong, akasema siwezi kumwacha Mungu kwa sababu hata kama nikifa katika mateso haya najua sehemu na salama. Mitume wa Yesu Kristo wote, hata Yohana anasema alikufa kifo ambacho cha samaki kidogo, lakini alipitia mateso makali sana kule Patmo. Walimchukua akamchemsha kwenye mafuta, lakini hakuungua sababu kusema Mungu. Petro alikata shingo, lakini hakukana Yesu. Bartolomeo mtume wa Yesu, wanachinja watu wake mbele yake, wamemfunga, wanamwambia mkane Kristo, hajamkana Kristo. Wanachukua msumeno wanamkata, wanamgawanya, hajamkana Kristo. Haya mateso yanayopitia sasa hivi hapo ni madogo kuliko hayo. Mungu atakuuliza hayo mateso unayopitia zaidi ya Petro, ni zaidi ya Paulo aliyekata shingo, Ni zaidi ya Mathayo, zaidi ya Stefano. Mungu atakuuliza. Sasa inakubidi uvumilie. Wakina Petro walikuwa na Mungu, lakini walikufa kwa mateso makali. Wakristo wa zama zile akina Nero waliteseka sana, lakini hawakuacha imani.
Nataka nikusia kwamba linda imani yako, ndio kitu cha msingi sana. Yesu anasema kwamba itakufaidia nini ukipata ulimwengu wote, mali zote zikawa za kwako, wanawake wote wazuri wakawa kwako, lakini ukakosa, ukapoteza nafsi yako, haina faida. Nakwambia haina faida. Mimi niliposoma kwenye ndoto nikaona bado niko duniani, niliona kila kitu ni mavi, hakina faida kwangu zaidi ya Kristo Yesu. Pendwa, vumilia, kuwa na moyo wa ushujaa. Kuna watu wengi zama hizi za kwetu, wana vitu vidogo sana vinafanya mkane Kristo. Kwa sababu tu ya vitu vidogo, mateso madogo yanafanya mkane Kristo. Sababu ya ukimwi, sababu ya kansa, sababu ya magonjwa, wanamkana Kristo, waenda kwenye uongo, wanamkataa Kristo, wanamwacha Kristo. Wengine sababu anapewa mwanamke, anapewa mke, anaacha Kristo. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Jia Mkanzi, nafahamu kuna Wakristo wengi zaidi hata Waislamu kule Mkuranga Mkanzi. Lakini wanaume wamegeuzwa imani kwa sababu akija anaambiwa utapewa mke bure na shamba bure, mwache Kristo kwa Muislamu. Anaacha Kristo, anachukua mke. Anamwacha Kristo. Nakwambia huo ni ujinga mmoja wapo. Nataka nikwambie Yesu Kristo ni zaidi ya chochote duniani. Hiyo siri alijua Lazaro maskini, alijua hiyo siri. Akasema ni bora niwe makombo chini ya meza utajiri, lakini nikifa niende mbinguni. Lazaro anakuwa bosi kule mbinguni. Asema kwamba Lazaro kwamba hako maskini yule. Kama mtu aenda kwa kwenye mji wa goldi, Anakaa kwenye mji ya goldi, Nyumba ya goldi, mitaa ya goldi, Hakuna mateso, hakuna shida. Hivi nafikiri kwamba huyu mtu maskini? Sio maskini. Kwa hiyo usidanganyike, usidanganyike. Usipoteze imani yako kwa Yesu. Nakwambia ukweli, unayohangaikia ni bure. So nakwambia tu kwamba najaribu kukusaidia kwamba linda imani yako. Kuwa kama Danieli, kuwa kama Meshaki, Shadraka na Abednego, kuwa kama Sauli, Paulo, kuwa kama Petro, Hata wekee bunduki wakuue, utakutana na Yesu pale nje tu. Baada ya kukata tu roho, Yesu anakuta pale nje, yuko pale anakusubiri. Unakwenda kuishi kwa raha, kwa furaha. Lazaro akaona kwamba haya maana upigwa, kama namuona Kristo kwenye utukufu wake, naona ile nchi nayokwenda, haya mateso atafanya nini mimi? So la sana kuwa na kitu, kuwa na mali. Ni bora uteseke, ni bora usiwe na mume, usiolewe, ni bora usizae, ni bora usiwe tajiri, lakini uwe mtu wa mbinguni. Ni bora sana, ni bora sana. So nikutie moyo, nikutie nguvu. Na niseme tu Mungu akutie nguvu ili ufike salama, ili ufike salama.
Cha Ijue Kweli.
Nakutia nguvu. Mungu nakuombea, Mungu akutie nguvu, akupe moyo wa ushujaa, hata unapokutana na milima ambayo ni mikubwa uweze kuishinda. Mungu akupe uwezo wa kupaa, akupe uwezo ambao kama Danieli, akupe uwezo kama Shadrach, hata katika moto waishinda kuweza kushinda. Akupe uwezo kama Paulo wa kuweza kushinda majaribu. Nataka nikwambie hii ndio kweli. Kama kipindi tunasema ijue kweli, hii kipindi ijue kweli. Kwa hiyo hii ndio kweli. Mimi sitakwambia pokea baraka, pokea magari. Hiyo haina faida kwako mpendwa. Hiyo ni ziada. Cha muhimu ni ufalme, upate mbingu, cha muhimu. So hii ndio kweli, hata kama inauma lakini ndio kweli. Na nikwambie tu wewe ambao unaigiza wokovu, naye sikiliza hapo. Yesu anarudi. Yesu anakuja. Huo ndio ukweli. Yesu anakuja. Yesu anarudi, si mbali, yuko karibu, namuona. Utakuwa miongoni mwa wale ambao wataenda mbinguni? Utakuwa miongoni mwao? Tafakari maisha yako, tafakari njia zako. Wewe ambaye unazini kila siku, hii sio zama la kuanguka, hii ni zama la kuwa moto, kwa sababu wakati wote kufunga na kufungua, Yesu anarudi. Jiulize, utakuwa miongoni mwao wale ambao Bwana atanyakua? So hiyo ndio ukweli. Hii ndio kipindi cha Ijue Kweli, na hii ndio kweli. Kweli sio kupeka magari au majumba. Yesu ana uwezo kweli kwa magari na majumba, lakini kweli ni kwamba dhambi itakuangamiza, dhambi itakuua. Cha msingi kimbilia kwa Yesu. Wewe ambaye hujaamini Kristo, mkimbilie Yesu, ndio faida yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana na akupe neema.